Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, mimi ni Kelvin Nyorobi, niko na Sheikh Ahmed Kandauma ambaye tumeweza kuwa naye katika mambo kadha wa kadha, lakini kwa siku hii ya leo tunataka tuguse maadili ya vijana, hasa kwa yale ambayo yanaendelea kutokea hivi sasa. Kuna kitu ambacho kimekuwa kikijitokeza sana. Sheikh, salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Mnaendelea?
Namshukuru Mungu salama.
Sawa sawa. Hivi karibuni kama sio wiki iliyopita, Rais wa Kenya William Ruto amezungumzia kwa mapana sana hasa kuhusiana na masuala ya kuoana kwa jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Lakini pia imefika hatua akapiga marufuku sana, akigusia hasa kuhusiana na mila, tamaduni na dini, kwamba haziruhusu kabisa masuala kama haya. Lakini tunaona kwamba vitu hivi ni kama vinaendelea kushamiri sana. Sasa tumeona tuzungumze na mashehe lakini pia na viongozi wa dini mbalimbali ili tuone mtazamo wao ukoje na mapambano yakoje, hasa kuhakikisha kwamba swala kama hili halichukui hatamu kwa asilimia kubwa.
Kwanza kabisa ni moja ya kitu kikubwa sana katika vitu vikubwa sana ambavyo amevionyesha rais wa Kenya, lakini pia hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia naye Samia Suluhu Hassan naye pia ameonyesha kuhusiana na jambo hili kwamba sio jambo zuri, na ndio maana ukiliona hilo hata kuna vitabu takriban kama vitano, vitabu hivyo vilikuwa vikiashiria masala yale, kwa maana watoto kana kwamba wakisoma vile vitabu vinawaashiria kuwapeleka katika jambo lile. Kwa pia vile vitabu akasema na kuamuru kwamba vitabu hivyo vifutwe, maana yake visisomeshwe. Kama vitasomeshwa maana yake ni kuendelea kufanya mchafuko wa jambo lile. Kipengele kikubwa katika vipengele vikubwa sana, kutokana tunaona dunia vile inavyokwenda, lakini tunaona baadhi ya marais kama hao wanajitokeza na kusema kuhusiana na mila za Kiafrika, lakini pia dini, lakini pia hata mfumo wa kibinadamu inakataa jambo hilo. Inakuwaje leo hii sisi tunalazimisha kitu kama hicho? Kulazimisha inawezekana wakati mwingine hapa tulipofikia ndiko ambapo ni pabaya zaidi, hususan huko tunapoelekea. Na kama hatujapakemea hapa, manake huko tunapoelekea kutakuwa ni pabaya sana. Kwani leo inakuwaje mwanamume kwa mwanamume eti akamtamani, lakini inakuwaje leo ni mwanamke kwa mwanamke akamtamani mwanamke mwenzie? Ni kitu ambacho kiakili si kitu kizuri kabisa. Na hata nikupe mfano leo hii, ulishawahi kumuona kuku dume akamtafuta kuku dume mwenzie? Au mbuzi dume akamtafuta mbuzi dume mwenzie? Ni kitu ambacho ni zaidi ya unyama. Yani inakuwaje mwanadamu mwenye akili timamu, yule mnyama asiyokuwa na akili timamu hajawahi yeye kumtaka mwanaume mwenzie? Yani inakuwaje leo mwanaume una akili timamu alafu ukamtaka mwanaume mwenzie? Ni kitu ambacho unaonekana mfumo wa kishaitani, mfumo wa kiibilisi, maana yake unaingia na dunia yoyote. Maana yake ikiwa imeingia katika utaratibu huo, maana yake tutarajie maafa makubwa sana na ni madhara makubwa sana, tena anaendelea kwa kiasi kikubwa. Ikiwa kama hatutosema, maana yake majanga yatakapokuja yote sisi yatatukumba. Nikupe kitu miongoni katika kitu. Kuna mji unaitwa Sodom. Mji huu alikaa Nabii Allah Luti. Kuna nabii akiitwa Luti. Luti ameelezwa sana katika maelezo ya vitabu, kwa maana ni nabii ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimleta katika ulimwengu wa dunia. Alafu Nabii Allah huyu sasa alikutana na kitendo hicho. Miongoni katika kitendo hichi, wanamume walikuwa wakikutana tena kwa mduara kabisa wanakutana. Kitendo kile Mungu akakisema hichi kitendo hajapatapo kufanya mwanadamu yoyote katika ulimwengu wa dunia isipokuwa watu hawa. Nini kilichokuja kuwakuta watu hawa? Watu hawa Mungu aliwaletea adhabu kali sana, miongoni katika adhabu kubwa sana kwa sababu ya uchafu ule. Na Mungu kwa ufundi wake na utaratibu wake, kwa sababu Nabii Allah Lutu alikuwa na Nabii Allah Ibrahimu, baba wa imani. Sasa wale malaika waliotumwa walibadilishwa katika mfumo wa kibinadamu ambao ndo walikwenda kuleta hiyo adhabu yenyewe. Sasa Walipoletwa katika mfumo wa kibinadamu wakapita kwa Nabii Allah Ibrahimu, wakazungumza naye. Ibrahimu alipozungumza nao, baada ya muda akawekea chakula, wale hawakula. Baadaye akamwambia sisi hatuwezi kula kwa sababu sisi ni malaika na tumetumwa, tunaelekea katika mji wa Lut, kuna kazi tunaenda kuifanya. Ala, basi wakatoka wakafika mpaka kwa Lut. Walipofika kwa Lut, yasemekana ni mida ya jioni jioni. Lut alikuwa ni mfanyakazi, yani analima mashambani kule, yani nabii lakini analima, anafanya kazi. Walipomuona baada ya kuwatambua na kuwapa habari, wakamwambia basi tunaomba tukaribie nyumbani. Lutu akawaambia, nyumbani kwangu mimi jamani, kuna watu ni watu wachafu, watu wanapenda maovu kwa kiasi kikubwa sana. Mkifika nyumbani kwangu itakuwa hatari kubwa. Wale akaambia twende Lutu, wala usiwe na shida. Walipofika tu nyumbani kwa Lutu, wameingia, mkewe Lutu ndio akatoa habari, yani mkeo ndani ndio anatoa habari kwa jamani, kuna wali wamekuja, yani wanamume wanaitwa wali. Basi muda si muda nyumba ya Lutu ikazingirwa, watu wamezingirwa, wanataka kueneza lile chafu kwa wale watu waliokuja. Wale mabwana kwa kuwa ni malaika wakamwambia Lutu, nini? Lutu anatetemeka mpaka analia, akaenda kuambia jamani, nini ndugu zangu, mnataka kufanya vitu kwa watu, kwa wageni wangu wamekuja. Akaambia Lutu, wewe unatujua sisi kazi yetu ni ipi? Lutu akamwambia mimi nitawapa watoto wangu mabinti wa kike nao, sisi hatutaki mabinti wa kike, sisi tunataka hao wanaume tunawataka sisi. Lutu yalilia, lakini mwisho wa siku wale malaika wakamwambia, sikiliza Lutu, wewe na watu wako toka, sisi tuachie hawa, sisi tutashughulika nao kwa sababu tuna kazi nao hawa, tumekuja kwa ajili yao ya huu uchafu ambao wameueneza. Kilichokuja kutokea, Lutu anaondoka akiwa na msafara wake, na Lutu akaambia uwe wa nyuma, yani familia yako watu wako watangulize, alafu wewe utakuwa nyuma. Basi akaendelea nao kuelekea huku. Sasa Nabii Allah Jibril malaika mkubwa naye alikuwepo, akapiga ubao wake tu chini papo mmoja, wale watu wote waliokuja pale, kile kijiji chote, watu walibadilika, macho yao yalikuwa hawaoni tena, yani wakawa macho hawaoni. Kilichokuja kutokea, Lutu anaondoka na familia yake, mkewe akakingiuka, kwa sababu mkewe naye pia alikuwa ni miongoni katika watu ambao yeye akitoa habari akiwaambia wale watu kwamba jamani, huku naye alikuwa anapenda ule uchafu. Mwisho wa siku mkewe alipogeuka tu, kwa sababu Lutu aliambiwa mtu yote asigeuke nyuma, kwa sababu kuangalia ile adhabu inayotokea kwa watu hawa. Mkewe alipogeuka tu, hapo hapo wala hakuchelewa, alibadilika kuwa jiwe la chumvi. Mpaka kesho jiwe hilo lipo. Mungu ameliweka kama ushahidi na litakuwepo, na watu wakifika katika mji wataona. Haikupita wakati baada ya Lutu kuondoka, sasa Jibril akaamrishwa kubadilisha ile ardhi, eneo la Sadum ikabadilishwa chini juu, yani kikazikwa kile kijiji, na kilipozikwa wale watu mpaka kesho wanadidimia kwenda chini, yani kila siku wanadidimia kwenda katika chini ya ardhi. Maanake ni jambo baya katika mambo mabaya sana ambaye Mungu amelikemea na akatoa adhabu hii. Inakuwaje leo hii, yani mwenye akili ya kawaida na mwenye muono mkubwa ambaye umefuatilia historia ambazo zinatuelekeza namna gani ya kuishi, yani lazima ifike wakati uwe na mipaka, usiendeende tu yani unajipelekea pelekea. Kila kitu unachokiona leo kina mipaka. Leo unaona kamera ina mipaka ile, manake inapobonyezwa ndio masala mazima ya kurekodi. Hata maiki leo hii, ikiwa maiki leo kama itazimwa, kuna kitu sauti itachukua. Kila kitu manake kimewekwa katika mpangilio, na ndiyo maana mila na tamaduni za Kiafrika inakataa jambo hilo, lakini pia hata dini pia zinakataa masala hayo. Inakuwaje leo hii mtu anakubaliana na kitu hicho? Akili yake iwe tamamu, akili yako inatakiwa ujiongeze. Na ikiwa kama tutakubaliana na hilo, maanake tunaukubali uchafu uenee, na uchafu ukienea dunia yote itakuwa ni hatari, na hatari yenyewe itakuwa ni kubwa sana.
Mmomonyoko wa maadili na vitendo hivi vinazidi kuongezeka Shekhe, na pengine unaweza ukatuambia sababu kubwa hasa ni nini? Kwa sababu masuala ya ulawiti yanaripotiwa sana, hasa hususan pia kuanzia hata watoto wadogo wa mashuleni, na unakuta huko ndio inakuwa ghadhabu kubwa sana ambayo ina mambo mabaya sana ambako yanaanzia. Na hata sasa hivi ukizungumza na watu wengi, nafika hatua wanasema kwamba ni sasa hivi mtu anapata tabu sana kulea mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Hii inakuwaje?
Yote hayo ni kukosa kile ambacho kilichokuwa sahihi katika wakati sahihi. Hatukatai mtoto kusoma, lakini mtoto ana maadili yake. Mtoto ana zile tamaduni ambazo za Kiafrika zimewekwa.
Nikikukumbusha leo hii wale wazee ambao waliolelewa katika mfumo wenye kupendeza sana, wazee walikuwa na time ya kukaa na watoto, wazee walikuwa na muda wa kumkogesha mtoto. Mama anamkogesha mtoto mwenyewe mpaka mtoto ana umri wa miaka 7, miaka 10, mama anamkogesha. Manake nini anapomkogesha? Anamkagua mtoto wake, lakini ana fursa ya kusema naye kwamba mwanangu, leo hii una nini, una kitu gani kimekupata? Na mama moja kwa moja anamjua kwamba mtoto wangu huyu ana jambo, kwa hiyo anasema naye kwa utaratibu. Ndio maana hilo lilikuwa halijakuwa linatokea sana kwa wakati huo. Dunia ya leo tulipofikia, wazazi wa leo akitoka saa 12 asubuhi anarudi saa 3 ya usiku, hana muda wa kusema na mtoto wake, hana muda wa kumuogesha mtoto wake akamkagua. Yeye muda wote anashughulika tu kuitafuta. Unatarajia nini kwa mtoto huyu? Hata kama alikuwa amefanyiwa kitendo hicho, hatosema na wewe. Leo hii inafikia wakati mzazi mwenyewe mtoto wake anampa simu acheze, lakini hata kuzungumza naye akai akazungumza naye, huku kunapelekea mtoto huyu hata akiathiriwa hawezi kukwambia, kwa sababu wewe umekosa kuwa na muda naye wa kusema naye. Wazee wa zamani walipokuandaa wewe walisema na wewe, walikuandaa wewe kwa sababu walijua kwamba itafikia wakati utakuwa baba, itafikia wakati utakuwa mama. Kama ni mama, mtengeneze mtoto wako. Kama ni baba, kuwa mkemeaji wa wachafu katika nyumba yako. Inakuwaje baba leo unakuwa ni mtu wa poa poa? Baba leo kila wakati wewe uko na shughuli tu, yani wewe unakwenda tu, ngoja niwatafutie pesa. Mwisho wa siku unakuja kutafuta pesa, ile pesa ule mtoto ukimletea, mtoto hana shughuli yoyote. Yani mtoto leo anakuwa naye hajielewi. Mtoto wa kiume hata unampa majukumu ndio ile, yani mtoto haeleweki nani mwanaume nani mwanamke. Inakuwaje? Mzazi wa kiume, kaa na mtoto wako, mkaripie mtoto wako. Na ndio maana wakati mwingine wazazi, hususan mama, ikiwa umekosea, ikisikika ameambiwa baba, wewe huku unatetemeka, kwa sababu unajulikana baba akija lazima hapo anakuja na bakora, atakuchapa. Mama anatengeneza hilo. Ndio mazingira yaliyotengenezwa. Leo yako wapi hayo? Leo yako wapi hayo ndugu yangu? Lakini leo ifikie wakati ule matron, yani matron ambaye leo hii hususan katika shule za bweni, hata shule zetu za kawaida ambazo mtoto anakwenda, inatakiwa naye pia awe na maadili. Yani naye pia ajitambue kwamba huyu mtoto kufanyiwa kitendo hichi, inawezekana kesho akaja kufanyiwa mtoto wako. Akifanyiwa mtoto wako nawe pia utaridhika jambo hilo, ikiwa umekabidhiwa dhamana kubwa ya kumtazama mtoto, mtoto ambaye ni taifa la kesho. Itakuwaje kesho tukiwa na watu ambao wachafu? Yani leo tuna kiongozi mchafu, inakuwaje? Maanake watoto si watakuwa wachafu. Inatakiwa huyu ambaye leo hii anakabidhiwa jambo la kusimamia watoto, maanake lazima atazame katika mtazamo uliokuwa mkubwa. Ikiwa mwalimu akaguliwe maadili yake. Je, mwalimu huyu ni sahihi? Kama si mwalimu sahihi, maanake anatakiwa akemewe, anatakiwa aondoshe, kwa sababu ndio mfumo wenye kupendeza. Tunaandaa kizazi cha kesho. Mila na tamaduni na dini zinakataa kuhusiana na masala mazima kama haya, na ndio maana mtoto hupelekwa madrasa, mtoto hupelekwa katika utaratibu mzuri. Akipelekwa madrasa, maana yake anakaguliwa, anaambiwa mtoto unatakiwa uleleke hivi, unatakiwa uwe na imani. Imani imekataa jambo hili. Kama imekataa, maana yake anatengenezwa katika mfumo wenye kupendeza, ili kesho na kesho kutwa aje kujisimamia katika mfumo mzuri sana na aje kuwa kiongozi aliyekuwa na maadili.
Tumeona na kusikia hasa sekta serikali upande wa majeshi kupiga marufuku kuajiri watu wanaodhaniwa kuwa wako katika mfumo huo wa jinsia moja, maarufu wanaita ushoga. Lakini pia hapa karibuni tumeona kuna baadhi ya picha picha zikisambaa zikionyesha watu ambao wanadhaniwa au wanahisiwa kuwa na hali hiyo ya ushoga, tena wakiwa ni waajiriwa wa serikali, na hususan mmoja ikitokea Zanzibar, akidhaniwa naye kuwa ni mtu yupo katika mfumo huo, lakini tunaona ni kama amekamatwa. Kwa nini kunatokea hivi? Na haya makatazo tunadhani kwamba yanaweza yakasaidia kweli kutokomeza swala hili?
Kutokea kwa haya yaache yatokee, kwa sababu kule kutokea kwenyewe ndio tunatafuta kipi ambacho sababu ya hili. Siku zote linapotokea jambo Lile jambo linatakiwa litazamwe katika mfumo sana, kwa sababu yule ambaye ima aliyefanya na aliyofanyiwa, kwa sababu kama ingelikuwa ndio mfumo wa dini ya Kiislamu, manake katika mfumo huo na kwa maelezo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mtu huyo anapata laana, yani analaaniwa. Lakini kama ingekuwa ni kustahiki kweli, mtu huyo atatakiwa auliwe. Yani kama itastahiki ni kweli, maanake mtu huyo na ikathibitika kweli, maanake yule aliyefanya na yule anayefanyiwa, maanake watu hao wauawe, kwa sababu ni uchafu katika uchafu mkubwa sana ambao hauhitajiki. Maanake uchafu wenyewe utaendelea
Hiyo ni kwa sheria
kwa sheria ya dini ya Kiislamu na kwa maelezo yaliyokuwa sahihi ambayo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, ikiwa mtu atakuwa anafanya masala ya liwati, ikiwa ni mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa, watu wao wanatakiwa wauawe. Yani watu wao wanatakiwa wauawe. Yani sasa itategemea kuuawa kwa namna gani, kwa kunyongwa, kwa kukata kichwa, lakini hukumu yao ni kufa. Kwa sababu huu uchafu usije ukafanya nini, usije ukaendelea, lazima tuukate. Ikiwa leo imetokea kwa huyo ambaye anayesadikika na kuonekana kwamba ni mtumishi wa serikali kafanya jambo hilo, maanake kwanza inatakiwa yeye mwenyewe aliyofanya, lakini hata huyo aliyomfanyia kitendo hicho, maanake naye pia wanatakiwa wakamatwe, maanake na sheria ifate mkondo. Kwa sababu leo hii kadiri kama litakavyoachwa, watu watachukulia ndio jambo simple, watachukulia ni rahisi, kwa sababu watasema mbona hata mtumishi wa serikali amefanya. Kwa maana yake ni kana kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kwa kufanya mtu yote. Kwa maana yake uchafu utafanya nini? Utakuwa unaendelea. Maana yake serikali pia inatakiwa ilitazame kwa macho makubwa, isitazame kwa macho madogo. Kuna kesho na kesho kutwa, yani kesho na kesho kutwa ikiendelea kwa hao watumishi ambao wa serikali, maanake yule ambaye mwananchi anasemaje? Si anaona ni kitu cha kawaida? Maanake anaona kwamba ni jambo ambalo zuri, inatakiwa huyu akemewe na adabu yaonyeshwe, ili kule kuonyeshwa kwa adabu maanake ionekane kwamba kitu hichi hakikubaliki, kwamba mila zinakataa, lakini dini pia zinakataa, na hata tamaduni za Kiafrika zinakataa kuhusiana na jambo hilo.
Kumekuwa na malalamiko mengi hasa ya kuvunjika kwa ndoa nyingi za mume na mke, hasa wakilalamikia pengine mume akihitaji kwenda kinyume na maumbile kwa mkewe, na kitu hiki kimekuwa kikilalamikiwa na watu wengi sana. Wewe ukiwa kama kijana lakini pia ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa vijana BAKWATA Taifa, mnazungumza nini na vijana wenu na kwenye swala hili dini inasemaje?
Katika miongoni mwa nukta kubwa sana ambayo inahitaji akili nyingi na inahitaji mfumo mkubwa sana wa watu kuweza kutambua kitu kama hicho. Ndoa za leo athari yake ilipoanzia, nikupe sababu ya hili ambalo lilipoanzia. Limeanza leo hii, wadada wengi sana, wanawake wengi waliokuwa wameolewa, ilifikia wakati alipokuwa anataka kutoka katika ndoa, ilikuwa anamwambia mwanamume kamtaka kinyume na maumbile. Kumbe ilhali anataka, yani yeye anataka atoke katika ile ndoa. Sasa anakuja kukwambia jambo kama hilo, au ima anakaa hata kwenye kikao akasema mume wangu mimi kuna siku alinitaka kinyume na maumbile. Sasa kule kusema neno lile tu, watu wote pale watastuka. Na inawezekana kumbe huyu mwanamke ametengeneza uongo. Wanawake wengi wametengeneza uongo sana na wanapata dhambi kwa hili, na Mungu wallahi anawaona, kwa sababu imekuwa ndio sababu ya hii kuonekana kana kwamba watu wanafanya, kumbe ile hali mtu anawezekana hakumfanyia kitendo hicho. Sasa alipolisema hilo, watu wote pale huanza astaghfirullah, astaghfirullah. Maanake ni kitendo kibaya, ni kitendo kichafu ambao watu wote wanajua. Hakuna mtu asiyojua kwamba ni kichafu. Yani leo anajua Mkristo, anajua Muislamu kwamba hichi ni kitendo kichafu, kwamba mtu akitajiwa tu anastuka jambo hilo. Sasa ilipotokea hii, ikaonekana kwamba jambo hili ni jambo ambalo kwenye masikio ya kawaida sasa likawa lenye kuzoeleka. Yani watu wakawa wamefanya nini? Wamelichukua lile jambo katika akili yao kwamba mwanamke hapo anasema mimi nimeachika. Na kweli wanachuoni wanasema, na katika mfumo wenye kupendeza sana ikawa imetokea, maanake hii ni tuma, mwanamke amemwekea tuma mwanaume. Mwanaume akasema bwana sijafanya, lakini mwanamke kutokana anasikilizwa, mwanamke anapewa kauli ya kusikilizwa, maanake utakuwa umemwacha. Kwa kimsingi mwanamke anaachwa kwa sababu, lakini mwanamke huyu ndo alisema tuhuma hii. Sasa ikaja ikatokea katika nukta yako, mwanaume imethibitika Amemuingilia mkewe kinyume na maumbile. Lakini swali la kujiuliza, wakati mwanamke huyu na mwanaume huyu wako ndani wakiwa wao wawili katika faragha yao, mwanamume alipotaka jambo lile, je, mwanamke alikubali au alilazimishwa? Ikiwa kama mwanamke alilazimishwa katika tukio hilo na akalifanya tukio hilo kwa kuwa amelazimishwa, mwanaume huyu sasa kwa kulitenda jambo lile, ile ni miongoni katika uchafu, ni miongoni katika laana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, kwa sababu Mungu amewaumba wanawake akaweka sehemu maalumu, na alimuumba mwanaume akaweka sehemu maalumu, ndio ambayo wewe unatakiwa uende. Sehemu nyingine Mungu amekataza. Maanake kimfumo na kiutaratibu ya wanaochuoni waliposema kuhusiana na jambo hili, maanake mwanaume huyu, na kulikemea kwa mwanaume yoyote ambaye ima anafanya mchezo huo, maanake anapata laana. Manake anapata laana, na huyu mke atakuwa amemwacha. Yani mke atakuwa amemwacha. Sasa hapo kimfumo wanachuoni akisema itakuwa amemwacha talaka moja, na ikiwa atataka kumrejea awe mkewe, kwa maana aishi naye tena kwa mke, anatakiwa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nilikosea jambo hili, sintorudia tena kufanya uchafu huu. Lakini la kuongezea lingine sasa, inawezekana leo hii kimfumo wa kidaktari, ikiwa mwanamume anapokutana na mwanamke kinyume na maumbile na maji yake yakaingia kule ile sehemu, manake mwanamke huyu pia akitaka kuidumu katika ndoa yake, manake akitaka huyu mwanaume amrejee, manake lazima aende hospitali akafanyiwe, manake yakatolewe ule uchafu. Ikiwa kama ataendelea kuishi, manake husema na imethibitika yale maji, manake mwisho wa siku lazima atakuwa na muathiri, lazima atakuwa anavutavuta. Kwa hiyo utaendelea ule mchezo. Kama wako watu leo hii ambao wanaendelea kufanya uchafu huu. Kuna mtu alisikika na mitaani kwetu yanazagaa sana, wanaojiuza madada, kwamba anaonekana ndio mchezo wake mchafu huo, anacheza na mwanaume fulani huo mchafu, mwisho wa siku wanaona bora waoane. Walipooana, wanapoishi katika ndoa, wanaendelea na ule uchafu wao. Kimsingi ndoa ni laana tu, yani humo ndani yake ni uchafu na ni laana, wanapata laana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu amekataza jambo hilo. Ikiwa leo hii imethibitika hivyo, mwanamke akafanyiwe check up kwa maana ya kusafishwa, akishasafishwa mume akishatubia na wote watubie, sasa ndio hapo ndoa yao itafanya nini? Itaendelea. Yote kwa yote tunakemea jambo hili na dini inakemea jambo hili, kwa sababu ni jambo chafu katika mambo machafu sana ambayo yakiendelea kukithiri, maana yake hakuna kitakachozalikana. Lengo kubwa la mume na mke ni kuleta kizazi, na kule hakuna kizazi. Yani kule hakuna kizazi. Unapomuoa mtoto wa watu, lengo kubwa uje utengeneze familia, uje upate mtoto. Sasa mipango ya kule inakuja kupata mtoto, hakuna mtoto, manake ni uchafu. Miongoni katika sababu nyingine, vijana wa leo ifikie wakati wasiwe na tamaa. Isifikie wakati kijana akataka kuteleza, yani akataka ganda la ndizi. Huwezi kupata hivi hivi, ni lazima upambane, lazima jasho likutoke ili upate riziki yako ya halali, ili uishi maisha mazuri, maisha ambayo utahitaji kuwa na mke, utahitaji kuwa na kipando chako, utahitaji kuwa yani wewe na biashara zako, kuwa na kazi yako. Lazima upambane. Madhara makubwa ya uchafu wa leo hii wa ushoga kwa watu wengi, inaonekana sababu yake ni tamaa. Tamaa ndogo tu, alipewa milioni, akapewa milioni 2, akaionea tamaa kwa sababu hajawahi kuishika, haijui, na yote hataki kupambana. Leo utafikia kuna vijana anaitwa vidali, yani kijana anaonekana kidali, yani mbavu, lakini hana kitu kwa sababu ya tamaa tu. Tamaa ndogo, alipewa milioni, ile milioni akaona kwa kuwa milioni nitaitumia kwa muda mchache. Usiwe hivyo. Katika maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pambana, mapambano yanahitajika. Tena mapambano yenyewe ya kutoa jasho lako kama kijana, kwa sababu ujana ndio sehemu ya mapambano. Ujana ndio sehemu ya kutafuta riziki yako. Inakuwaje kijana alafu unataka ulale tu ukiamka kama zimekuja? Yaani ukiamka tu una gari, ukiamka wewe una nyumba. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na leo hata yule ambaye anawafanyia hivyo na pia anafanya uchafu. Maanake wewe ambaye leo hii inakuwaje kijana kakujia baada ya kumpa mpango, wewe unakuja kumwambia nikufanyie uchafu? Maanake akili yako nayo pia sio ni akili mbaya. Kwa kulifanya hilo wewe ambaye unaifanya, ipo siku unaambiwa kama atadinu tudani, kama ulivyofanya na wewe utakuja kufanyiwa. Atakuja kufanyiwa mtoto wako, atakuja kufanyiwa hata yule ambaye wewe unayemjua kwamba huyu ni yeye ambaye anastahiki katika miliki yako. Kuna mtu mmoja alifanya uchafu kumfanyia kijana wa mwenzie, mtoto wa mwenzie kamfanyia uchafu.
Uchafu mbaya sana. Miongoni kama uchafu huo ikaja kutokea siku miongoni katika siku mtoto wake, kijana wake wa kiume anafanyiwa uchafu ndani ya nyumba yake, na ni tajiri yule mtu. Alipolikuta lile tukio yule bwana, hapo hapo pressure imemkuta na hapo hapo kafa. Yeye mwenyewe amekufa kwa kuona kile kitendo kichafu. Inakuwaje wewe leo hii unafanya uchafu eti kumfanyia mtoto wa mwenzio kisa tu kwa shilingi milioni 1? Kwa nini usimwajiri naye pia akafanya kazi? Vijana anatakiwa wapambane, wasilete tamaa. Tamaa ni mbaya. Tamaa ni kitu kimoja katika vitu ambavyo vina athari kubwa sana, na ndio vinapelekea mmong'onyoko wa maadili, mmong'onyoko wa vijana leo kuwa mashoga kwa sababu ya tamaa. Hata ukiwauliza wewe ilikuwaje, mwingine hata unafikia wakati hata katika mazingira ya bweni, maanake hata kule mabwenini wa shule wengine wengi wameanzia huko. Yani inakuwaje? Ifikie wakati tutazame jambo hili katika mtazamo uliokuwa mkubwa, na serikali ifikie wakati kukiwa na ajira wawape vijana ajira, lakini ifikie wakati kijana ajitoe mwenyewe. Isiwe kana kwamba wewe ndo una degree ikawa kuuza machungwa au kuuza madafu au kuuza pipi ikawa ni jambo la hatari. Hapana, tafuta riziki yako, pambana. Na kuna wakati mwingine jitolee wewe kama wewe. Si kuna nafasi za kujitolea? Jitolee kijana. Unapojitolea watu wanakuona. Itafikia wakati kule kukuona utapata ajira. Inafikia wakati kuna mtu atakuamini, atakupa kazi. Ndio maisha yao. Lakini ukikaa tu umebweteka, ukiambiwa milioni si utaitamani? Unafikiri maisha ni rahisi rahisi? Hakuna maisha rahisi rahisi, ni lazima upambane. Ukipambana ndio utapata, usipopambana utakutana na madhara, na madhara haya Mungu hatokutazama, lakini pia hata jamii haitokutazama. Na jamii ya leo hii tuiambie, wala tusisite, ikiwa itaonekana kuna mtu anaviashiria hivyo, ifikie wakati tumtenge, ifikie wakati watu waachane naye, wasishughulike naye, sio kule kumkumbatia. Manake ukimkumbatia ndo mnaashiria lile jambo liendelee. Yani kule kumkumbatia ndo mnaashiria jambo liendelee. Lakini ikiwa kama mtamtenga endelee na mambo yake kidogo, tutakuwa nini? Tutakuwa na salama na tutakuwa na amani. Turudi katika maadili yetu ya Kiafrika, turudi katika tamaduni zetu za Kiafrika, lakini turudi katika mifumo ya kidini na mifumo ya kiimani, ndio tutaweza kufanikiwa.
Nini kifanyike kwa serikali? Kama ni upande wa dini umeshaeleza na hukumu yake ni nini, kipi kifanyike?
Kikubwa cha kufanyika, serikali inatakiwa ilitazame katika mtazamo mkubwa, isilitazame katika mtazamo mdogo. Nukta ya kwanza ni kuchukua hatua. Yaani nukta ya kwanza ni kuchukua hatua, na hatua ichukulike katika sampuli gani? Hatua ichukulike kwa kuwakagua wale ambao wanapewa mamlaka. Yaani yoyote ambaye anayepewa mamlaka anatakiwa akaguliwe. Tumeona na tumetambua kwamba hata mtu anapokwenda mfano katika jeshi la, kwa maana jeshi la nchi, yani lazima atapimwa kuthibitika kweli. Akionekana na tatizo hilo, maanake wanasema huyu kama kuna wakati fulani walionekana, ilikasema sisi hatushughulike na watu wao, maanake wakawakataa. Kwa maanake hata vyombo vyovyote pia vikague hili ili kuthibitisha kwamba tunaye mtu madhubuti au huyu tatizo anafanya nini, anatakiwa atengwe. Lakini pia ionyeshwe kwamba jambo hili, kwamba watu hawa kwamba si watu wenye nafasi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu madhara haya ni madhara ambayo yanaathiri watu wengi na yanaathiri kizazi cha kesho. Yaani kizazi cha kesho ambacho kinachotegemewa, maana yake tatizo lake ni kubwa. Lakini pia muda wa shule kwa watoto, hii ni nukta kubwa sana. Muda ya shule kwa watoto ifikie wakati sio mtoto anaingia kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mtoto huyu anapata muda gani wa kwenda madrasa, kwenda sehemu ambayo itamtengeneza katika mfumo wa kiimani? Jambo hili linahitaji mfumo wa kiimani, alihitaji jambo lolote. Yaani mtoto akitengenezeka katika mfumo wa kiimani, maana yake ndio tutamtengeneza kiongozi wa kesho, tunamtengeneza katika maadili. Ifikie wakati serikali, kama ilivyokuwa mwanzoni, wazee wa zamani huko walipokuwa wanasoma, ilikuwa wana time. Ifika time fulani anaambiwa time hii sasa ya shule imeshafanya nini? Imesha stop, time hii nenda katengenezwe sasa. Mtoto alikuwa anakaa na wazazi, lakini pia alikuwa anapelekwa chuoni, anapelekwa sehemu ya kutengenezwa mfumo wa imani yake. Hili ndilo kubwa litatutengenezea watu sahihi. Lakini kama tutawatengeneza watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko skuli tu, na hiyo skuli yenyewe ya dunia yetu ya leo itakuwa ni mtihani mzito sana. Tutatengeneza watu ambao hawana maarifa ya hali ya juu.
Kwa kumalizia, unadhani kuna chochote wananufaika aidha kimapato au kifedha, ndio maana swala hili ama janga hili linaongezeka kwa kiwango kikubwa?
Kimsingi na kiutaratibu, kitu chochote kilichokuwa kichafu watu wengi huwa wanakipigania sana, na ndio kinaonekana kana kwamba kina maslahi sana. Yani kitu chochote kilichokuwa kichafu, yani leo hata hapa mtu anapofanya jambo baya, lile jambo baya litaenea kwa muda mchache sana. Lakini ukifanya jambo zuri, we jambo zuri, yani watu hawatonaliu sana. Kwa mfumo huo na dunia tuliyokuwa nayo, maana yake sio mfumo sahihi. Hata nikupe kiasi gani ndugu yangu, nitakachokupa hicho kiasi, lakini tazama kumwathiri mwanadamu. Hebu tazama ule utu wa kibinadamu. Binadamu kweli leo mwanamume akamtamani mwanaume mwenzie, mwanamke akamtamani mwanamke mwenzie, hata nikupe pesa ya kiasi gani, hata nikupe pesa ya dunia nzima utakayopewa, haitokutosha. Lakini kubwa, utakufa. Na ukifa kwa Mungu utaenda kusema nini kwa kile ulichopewa? Leo gari na nyumba yako ukifa unaondoka navyo? Hizo pesa utakazopewa utaondoka nazo? Hautaondoka nazo. Maana yake utafanya nini? Utaziacha. Kama utaziacha, tazama ndani ya moyo wako na tazama ndani ya imani yako, lakini tazama kesho na kesho kutwa. Wewe ni mwanadamu, wewe ni mavumbi, na kwenye mavumbi mtafanya nini? Mtarejea. Kule utakaporejea utaenda kusema nini? Na niwakemee wale wote ambao kuna nukta kubwa miongoni katika nukta kubwa sana. Ilifikia wakati na zama ya dunia ya leo, wanawake imekuwa kwenye urembo. Yani kuna urembo wa hereni inajulikana kwa mwanamke, lakini leo kuna urembo wa vikuku. Yani leo imekuwa watu wengi sana, wadada wengi leo wana vikuku wameviweka mguuni. Tulivyofundishwa na mila na desturi ya Waafrika, kweli ni mapambo, lakini wakati huo walipokuwa wakitazama wazee, binti mwenye kuvaa vile vikuku miguuni, walikuwa wanasema moja kwa moja huyu ni baladhuli, maanake huyu amechupa mipaka, maanake huyu ana adabu kwa kiasi kikubwa, maanake huyu anaonekana moja kwa moja anafanya kitendo gani? Anafanya kitendo cha liwati, kitendo cha kuingiliwa kinyume na maumbile. Maanake wakasema huyu anatakiwa akemewe, na huyu alikuwa akimtenga kabisa. Yani wazee wa zamani walilitambua hilo. Leo hii inakuwaje kitu kama hichi? Tuwaambie madada wote wanaofanya kitendo hichi, na mimi wala sintoacha kusema kwa sababu ndicho ambacho maanake wanaliashiria jambo fulani. Leo hii yani yule ambaye anayemuona mwanamke amevaa, wanakwambia anapiga miguu yote yote, vijana wanasema anapiga miguu yote yote, maana yake kote kote inapigwa. Maana yake kwa mfumo huo na utaratibu huo, maana yake biashara ni matangazo. Huyu anatangaza biashara, na kama anatangaza biashara, tumwambie ipo siku ndugu yangu, leo hii unachokifanya kitendo hichi, akifanyiwa mtoto wako utakubali? Yani leo kulitangaza jambo hili katika mfumo mbaya, kitendo kichafu wewe unakitangaza kwa hivi, alafu mwingine anasema ni urembo tu. Sio urembo kwa staili hiyo, huu ni uchafu. Na uchafu unatakiwa usemewe, uchafu unatakiwa ukemewe, kwa sababu kesho na kesho kutwa anayeathirika ni mtoto wako, anayeathirika ni jirani yako. Inakuwaje leo una watoto na wale watoto unawasomesha, inakuwaje leo una uchafu? Lakini achilia mbali hilo, leo hii kwenye mashughuli ya ima ya harusi na nini, wadada leo wanawakaribisha wale ambao wanaitwa ni mashoga, wanakuja wakicheza, wakifanya uchafu. Hivi leo akili ya kawaida, ewe ambaye mwanamke, ewe ambaye mwanamama, una mtoto leo unamlea, una mtoto umemzaa wa kiume, unafurahiaje tukio lile analolifanya yule? Manake kesho akija kufanya mtoto wako itakuwaje? Na nyie leo mnawakumbatia, unaikumbatia laana, unakumbatia uchafu. Subhanallah, tunapoelekea ni wapi? Manake tunaelekea katika uchafu. Dunia leo itakuwaje? Ipo siku tutaulizwa, ipo siku tutakufa, sote tutakufa. Na dini zote zinaamini kwamba sote tutafanya nini? Sote tutakufa. Unakwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu aliyekuumba? Mungu ametuwekea utaratibu alivyotuumba. Aliwaweka wanaume kama wanaume, akawaweka wanawake kama wanawake. Kila mtu asimame katika nafasi yake. Serikali isimame katika nafasi yake, mwananchi asimame katika nafasi yake, kiongozi wa dini asimame katika nafasi yake katika kulikemea jambo hili. Hili ni jambo baya, tena ni jambo baya kwa kiasi kikubwa sana. Likiendelea litatuathiri, likiendelea litatugharimu. Iko siku miongoni katika siku, sote sisi katika dunia hii tutakuwa tumefikia katika hatua mbaya, hatua ambayo itafikia wakati mwanaume anakuja kumtongoza mwanaume mwenzie.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mimi ni Calvin Nyorobi, huyu ni Sheikh Ahmed Kandauma.
Tumesikiliza mengi ambayo ameweza kuyazungumzia hapa. Nikutakia wakati mwema, tukutane wakati mwingine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.